Halo, halo, hii ni Chingula Academy. Karibu sana kwenye YouTube channel ya Chingula Academy. Tunafundisha masuala ya tehama na siku ya leo tunataka tukuletee tu concept chache ambazo kwamba ni vitu vigani vya kuzingatia ambavyo ukitaka kujua kompyuta. Kama unataka kuwa expert wa kompyuta, kuna vitu vya kuzingatia ili ya kwamba uweze kutimiza dreams zako. Hakuna knowledge ambayo unahitaji uwe nayo mwanzoni au hauhitaji labda level fulani ya elimu ili uweze kujifunza kompyuta. Hapana, isipokuwa tu kwamba requirements ambazo unatakiwa uwe nazo, inatakiwa uwe na hardware requirements. Hardware requirements ambazo ndizo kama PC au unaweza ukawa na Mac device kwa ajili ya kuchukua course. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia Mac device, wanatakiwa watumie Microsoft Windows. Mwanafunzi ambaye anatumia Mac devices wanatakiwa wawe na edition of Microsoft Office ambayo inaweza ikawasupport katika kusoma kwao. Lakini pia unatakiwa uwe na software requirements. Software requirements hapo inatakiwa mtu awe na operating system ambayo ni OS, ambayo ni Windows. Kama Windows wengine wanatumia Windows XP au later. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia Mac inatakiwa watumie Leopard 10.6 or later. Lakini pia tunahitaji uwe na browser. Browser mfano wa Firefox, Chrome. Firefox na Chrome ndio nzuri ambayo ni friendly kwa kuitumia. Lakini pia inatakiwa uwe na Microsoft Office ambayo Microsoft Office Pro kwa ajili ya kusomea document, lakini pia inatakiwa uwe na Adobe Flash Player. Lakini pia inatakiwa uwe na Adobe Acrobat Reader. Hizi zote ni requirements ambayo lakini pia natakiwa uwe na uwezo wa kuaccess email. Lazima uwe na uwezo wa kusoma email. Kama bado hujasoma, kuna video ambayo imepita tayari nilishafundisha. Kwa hiyo unaweza ukaangalia video ambayo tayari nilishafundisha masuala ya email, namna ambavyo unaweza ukafungua email, ukaitumia email, uka create email, uka login na kufanya kila kitu. Tayari nilishafundisha, video yake ipo. Lakini sasa hizo software requirements ambazo unatakiwa uwe nazo zote natakiwa ziwe installed kwenye kompyuta yako, kwenye operating system yako, kwenye kompyuta kwa ajili ya kuanza course. Asante sana. Kama bado hujasubscribe, kumbuka tu kusubscribe. Hii ni Chingula Academy. Hii ni Chingula Academy. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa Chingula Academy. Oh, asante. Kuna mambo 10, top 10 tips for computer beginners. Kuna mambo ya kuzingatia, kuna mambo 10 ya kuzingatia, kuna mambo ambayo ukiyazingatia utakuwa expert wa kompyuta. Kuna mambo 10 ambayo ukiyaweka kichwani ukayafata yatakusaidia na wewe utakuwa expert wa kompyuta, kwa sababu kuna mwingine akwambia nitawezaje kuwa expert, nitawezaje kujua vitu. Zingatia haya mambo ambayo ninaenda kukueleza hapa chini. Jambo la kwanza, be patient with yourself. Lazima uwe mvumilivu wewe mwenyewe kwanza, lazima uwe mvumilivu. Wakati mwingine unaweza kukutana na vitu vigumu, unaweza kukutana na challenge namna gani. Kwa hiyo nitakiwa usikate tamaa, unaweza ukawa confused. Kwa hiyo usikate tamaa, lazima uwe patient kwa muda fulani. Kwa muda fulani utaweza kufikia dreams zako. Lakini jambo la pili, ni lazima uwe unauliza mara kwa mara, hasa hasa pale ambapo hauwezi kuona skrini vizuri, huwezi kutumia skrini vizuri. Lakini pia kama huwezi kutumia mouse, wengine wanapata ugumu kwenye kutumia mouse. Lakini pia kama bado hujawahi kutumia keyboard, lazima uulize namna ambavyo ya kuweza kutumia keyboard, keyboard utaitumiaje. Swala la tatu, kompyuta iko hapo kwa ajili ya kuenhance your life. Kompyuta ipo kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kuaccomplish certain work. Computer are there in order to help you to accomplish certain work. Lakini jambo jingine la nne ya kwamba try to be selective about who you listen to. Lazima usisikilize kila mtu. Kuna mwingine tayari background za mtu ziko tofauti na wewe, kwa hiyo usisikilize kila mtu. Jambo la tano, Go at your own pace, don't compare yourself with anyone else, kwa sababu background na experience ya kila mmoja vinatofautiana. Kwa hiyo lazima uwe na utengeneze experience yako wewe na una background yako ya mwenyewe. Lakini swala la sita, set yourself small realistic goals. Lazima uwe na malengo ambayo yanatekelezeka, malengo ambayo yanatekelezeka, usiwe na ndoto ambazo hazitekelezeki. Jambo la saba, practice makes perfect. Don't feel shy, usiogope kurudia rudia mambo, ndivyo ambavyo unajijengea umahiri na umakini katika jambo ambalo unataka kulifanya. If you start dreaming about mouse, kama wewe unafikiria kutumia mouse tu, email na kuangalia music, computer. Jambo la tisa la kuzingatia ni kwamba computer are also for fun. Computer ni kwa ajili ya fun, kwa ajili ya burudani, kusikiliza music, filamu, TV, audio, kucheza game. Kwa hiyo computer sometime ni kwa ajili ya fun. Lakini jambo la 10 na la mwisho, don't panic, usipanic. Kama unataka kuwa expert, kama unataka kujifunza, usipanic. Be patient, mambo ambayo tayari nishakueleza, lakini mwisho kabisa usipanic. Asante sana, subscribe, tukutane next week.